Umeshindwa, lakini ukiamua kuwa mpambanaji, you can, unaweza. Mara nyingi wafanyakazi wa serikali, watu wengi wanawalalamikia. Nyinyi ni watu ambao mnashughulika na kada mbalimbali. Ninaomba mjifunze ownership mind. Unapomhudumia mteja, unapomhudumia mwananchi, fanya kwa moyo wako, hiyo ni baraka. Usimwambie rudi kesho, rudi kesho. Sawa? Ukisema rudi kesho, ndio baraka yako inapotea. Lakini ukifanya kwa moyo wako, sikufichi, leo utakuwa karani, kesho utapanda, utapanda, Mungu atakusimamisha. Niwaulize, Mungu ninayemwamini mimi, si ndio na nyinyi mnamwamini? Haya, huyu Mungu kwenu ni baba wa kambo? Hey, kama sio baba wa kambo, manake kama amenibariki mimi na wewe atakubariki. Kikubwa tu ni mitazamo, wewe unaona nini? Sawa, si tunajua namba 9. Ile namba 9 mimi naweza kuona 9, wewe ukaona 6, si ndio? Lakini ni mtazamo. Change your mindset. Badilisha mtazamo wako. Mara nyingi nasikia watu wanasema wanawake tunaweza, tunaweza. Isiwe kwa mdomo, sawa? Iwe kutoka kwenye maisha yako, I mean kwenye moyo wako. Maisha ni sasa, maisha ni leo. Kuna watu wanasema oh, mimi sijajenga. Haujachelewa. Oh, mimi sina biashara. Take it from me, haujachelewa. Ni wewe kubadilisha mtazamo wako. Ukiwa positive, kila kitu kitakuwa positive. Ukisema haiwezekani, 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 kweli itakuwa haiwezekani. Haiwezekani ni dhambi, si ndio? Yaani haiwezekani, ukisema haiwezekani kweli itakuwa haiwezekani.
Maximizing your potential. Maximizing your potential. Nilichosoma kile kitabu nikachukua nikaanza kusoma pale pale airport wakati nasubiri kuconnect ndege. Nikasoma nikakutana na sentensi hii na ndio mwisho wa kusoma hicho kitabu, sikuendelea kusoma tena. Sentensi inasema usiwe kuku wakati Mungu amekuumba wewe kuwa tai. Ndani yetu kuna utai. Tai, unajua ndege wana fly. Tai ana soar, yani anakwenda juu zaidi na juu zaidi na juu zaidi. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tunaweza tukaenda juu zaidi katika lile eneo lako la kazi unalofanya, katika maisha yako ya kawaida, kwenye chochote unachokifanya, unaweza ukawa the best of the best, na wala sio dhambi. Nataka kuongea na wewe vitu vichache kama vitu sita tu. Cha kwanza kabisa, ili uwe mwanamke wa viwango, sio kuvaa macheni ya goldi mpaka huku, sio kushona nguo mpya kila siku, sio kushindana kwa kubadilishana kanga kila siku. Mwanamke wa viwango ni mwanamke anayejitambua. Ninaongea kwa confidence kwa sababu nilikuwa sijitambui na sasa ninajitambua. Nilikuwa sijitambui. Kutoka hapo safari yangu ni ndefu, lakini mimi nilikuwa siwezi kuongea kwenye mkutano wa watu watano ofisini. Sasa hivi naongea mbele ya maelfu na nimeongea nchi za kimataifa na wapi na wapi, nimeongea Rwanda, nimeongea Zambia, na nitaendelea. Mimi hapa Tanzania kuna kipindi ambapo sipatikani. Hello.
Sisi tumeamua kufanya hivi kwanza tujue kwamba yani kwanza tumeamua ni kuunga mkono ni kuungana na dunia katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Tumekuwa na utaratibu wa kufanya kila mwaka, kwa tunaadhimisha kila kata, then tunaadhimisha kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kila kata tumeadhimisha kama kawaida, lakini kiwilaya tukasema mwaka huu tufanye tofauti. Tuangalie wanawake wafanyakazi. Wanawake wafanyakazi tumejisahau sana, lakini tuna mchango mkubwa kama wanawake wengine ambao wako huko nje. Kwa mfano kama Temeke tukakaa tukafikiria, Temeke ina wafanyakazi 7,700 na lakini katika wafanyakazi 1444 ndio wanaume tu. Wanawake 5,500 ni wafanyakazi wanawake. Sasa tukaona wanawake bado tuna mchango mkubwa katika taasisi hii ya Temeke. Kwa hiyo tukaona sio mbaya na sisi tukae tukumbushane moja mbili tatu. Kwanza nafasi zetu kama wanawake mahali pa kazi.
Wajibu wa mwanamke mahali pa kazi ni nini? Lakini mbali na hayo, tukumbushane pia sisi kwamba tu wafanyakazi hatutakiwi kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Tukumbushane wanawake pia tujitambue, wanawake tupendane, wanawake tushirikiane, tupeane pia fursa za maendeleo kama wanawake wafanyakazi. Kwa hiyo tukaamua kufanya kongamano la wanawake wafanyakazi wote ili kupeana mambo mengi na kutambua kwamba mwanamke ni nguzo ya maendeleo ya taifa, mwanamke ndio mlezi wa familia. Kwa hiyo na sisi tukasema kwa tukumbushane kama wanawake wafanyakazi wajibu wetu sisi kama wanawake wengine wa Tanzania.
Naitwa Giola Sikauka Changa, ni afisa biashara manispaa ya Temeke. Kiukweli siku ya leo imekuwa ni siku ya faida sana kwangu na kwa wanawake wengine, kwa sababu katika hii shughuli tumeweza kujifunza vitu vya msingi katika maisha na kuendelea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa mfano, tumefundishwa kujiamini, tumeelekezwa jinsi ya kujitambua, tuweze kufanya kazi vizuri, tuweze kuwahudumia wateja wetu vizuri. Kwa hiyo hii siku ya leo imekuwa ni siku nzuri na ya baraka na ya mafanikio kwetu sisi akina mama wa manispaa ya Temeke. Kitu ambacho naondoka nacho ambacho ni kimenisaidia na kimenivusha kwamba ni lazima niwe na mbadala, nijue kwamba kuna maisha mengine zaidi ya kazi. Ndio kitu kikubwa ambacho nimeondoka nacho, kwamba sisi watumishi wa serikali tunajisahau, tumezoea kuwa kwamba tunafanya kazi lakini tunasahau kwamba kuna kesho. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza na ambacho ni kikubwa sana nimeondoka nacho.